Taarifa yetu ya habari tukiendelea ni kule Kyela mkoani Mbeya ambapo tunaelezwa kwamba idadi ya wagonjwa wa kipindupindu imeongezeka wilayani Kyela mkoani Mbeya na kufikia watu 10 wanaopatiwa matibabu katika vituo mbalimbali vilivyotengwa. Kaimu mkuu wa wilaya ya Kyela Zainabu Mbusi ametoa taarifa wakati wa uzinduzi wa baraza jipya la madiwani wa wilaya hiyo na kuwaagiza madiwani kushirikiana na serikali za vijiji kutokomeza ugonjwa huo. Taarifa kamili na Hosea Cheyo kutoka Kyela mkoani Mbeya.
Ni siku ya tano sasa tangu ugonjwa wa kipindupindu umebisha hodi mkoani Mbeya, hasa katika wilaya ya Kyela. Akizindua baraza jipya la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kyela, kaimu mkuu wa wilaya ya Kyela ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Rungwe, Mwalimu Zainabu Mbusi ametoa taarifa.
Naomba nisikitike kwa niaba ya mkuu wa wilaya mwenzangu ambaye namwakilisha. Mpaka sasa hivi nimesimama mbele yenu tayari tuna wagonjwa 10 kutoka Kyela. Tuna wagonjwa 10. Tuseme na 8 na 10. Juzi tulikuwa na 9, yani walioongezeka saizi ndio wanatengeneza 10. Kwa hiyo mkoa wa Mbeya tayari wana ugonjwa wa kipindupindu.
Baada ya kuwepo na ugonjwa wa kipindupindu katika halmashauri ya wilaya ya Kyela, lakini na halmashauri ya wilaya ya Ileje, lakini taarifa za sasa wagonjwa wameongezeka mpaka kufikia 10. Lengo langu kubwa ni kutaka kujua nini chanzo cha ugonjwa huu kuingia katika wilaya hii ya Kyela. Niko na bwana afya wa wilaya Charles Mwesiga ambaye atatuambia chanzo cha ugonjwa huu kuingia wilayani Kyela.
Kama unavyojua ugonjwa wa kipindupindu unaenea kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo watu wanaweza kusafiri wakaja na vimelea au mtu akaja labda ndio hivyo akawa na vimelea pale alafu akajisaidia ovyo haja kubwa akaeneza ugonjwa huu bila kutumia choo, au akachafua maji, vyanzo vya maji. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ugonjwa huu umeenea, umekuja, watu wameupata kutokana na watu kunywa maji ambayo sio salama.
Wataalamu wameshapeleka sample kama bwana afya na mganga mkuu wa mkoa wamechukua sample kwamba maji ndio inaweza kuwa source ya maji ya kipindupindu katika kata ya Busale.
Labda niseme tu kwamba kwa ile kata ya Busale kijiji cha Lema, source yao kubwa ya maji inatoka kwenye ile kampuni ya migodi ya makaa ya mawe, ndio wana kile chanzo. Kwa hiyo tumekubaliana jana kwamba wataongeza kupampu maji kwenda vijijini, kwa sababu walikuwa wanasema kwamba kutokana na bajeti finyu ambayo wanaipata wanapampu masaa mawili tu kwa siku. Kwa hiyo tumekaa tumekubaliana nao kwamba watapampu kwa muda wa masaa 12 sasa, ili wananchi wa pale wapate kupata maji. Nasi kama halmashauri kile ambacho tumefanya, tutatreat yale maji kwa gharama za halmashauri, ili hata wanapoenda pale wananchi wapate maji ambayo kidogo yana usalama. Lakini sio hivyo tu, tumeelekeza wananchi kwamba watakiwa bado wachemshe yale maji pamoja na kuweka ile dawa ya WaterGuard.
Mipango ya muda mrefu ili kukabiliana na gonjwa hatari la kipindupindu ambalo limezikumba kata mbili, kata ya Busale na kata ya Bujonde. Kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Kyela, mimi ni Hosea Cheyo wa TBC.